Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Another time, karibu kwenye Sport Info, zile taarifa zote za soka na kuletea hapa. Pointi ya msingi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mpaka cha nne msimu wa masomo mwaka 2024 na nafasi za kuhamia pia. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Ikiwa timu ya taifa ya Tanzania leo ilikuwa kwenye mchezo dhidi ya timu ya taifa ya Misri na kupoteza, lakini habari ni kwamba timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars itazawadiwa dola milioni 7 ambazo sawa na shilingi bilioni 17.56 endapo itachukua ubingwa wa michuano ya mataifa Afrika AFCON 2023 nchini Ivory Coast. Kiasi hicho cha fedha ni kufuatia ongezeko la asilimia 40 ambalo lililotangazwa na shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF. Washindi wa pili watapata dola milioni 4, huku kila mmoja kati ya wawili waliofuzu nusu fainali watazawadiwa dola milioni 2.5 kwa mujibu wa taarifa ya CAF ambayo imetoka. Kila mmoja wa washindi wa nne wa robo fainali atalipwa dola milioni 1.3 katika muundo mpya wa malipo wa matukio makubwa zaidi ya michezo barani Afrika. Rais wa CAF Dr. Patrice Motsepe amesema kwamba CAF imepata maendeleo makubwa katika kipindi cha miaka miwili iliyopita katika kuongeza pesa za AFCON na mashindano yake mengine yote makubwa. Tumeongeza fedha za zawadi washindi wa AFCON hadi dola milioni 7, ikiwa ni ongezeko la asilimia 40 kutoka fedha za awali za AFCON. Nina imani kubwa sehemu ya fedha za zawadi zitachangia katika kuendeleza soka na pia kuwanufaisha wadau wote wa soka na pia kusaidia vyama vyetu vya wanachama katika tawala zao. Michuano hiyo itafanyika kuanzia Januari 13 hadi Februari 11 nchini Ivory Coast. Nafahamu kwamba timu ya taifa Taifa Stars imepangwa kundi F na timu ya DRC Congo, Morocco pamoja na Zambia. Niambie, unaiona wapi timu ya taifa ya Tanzania kwa michezo ambayo tayari umeiona hapo nyuma ukilinganisha pia nenda kucheza AFCON, na leo tu walikuwa na mchezo dhidi ya timu ya taifa ya Misri. Itafika hatua gani? Unaona inaweza kwenda kuchukua hizi fedha ambazo CAF wanazitoa kuanzia msimu huu, ongezeko la asilimia 40 kutoka fedha za awali? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za kujiunga kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka 2024, nikimaanisha mwaka huu. Shule ina walimu wenye weledi wanaofundisha vizuri kwa ufanisi, kumwezesha mwanafunzi kupata ufaulu mzuri, na sifa moja ya shule hii kubwa ni kufaulisha wanafunzi wa kidato cha nne. Matokeo mazuri wanapata ambayo yanawezesha wote kwenda kidato cha tano. Lakini Sullivan Provost Boys Secondary School wanatoa michepuo ya sayansi, biashara na sanaa, na masomo ya ziada ndio nyumbani kwake, somo kama kilimo biashara, lugha ya Kichina na somo la muziki pia wakiwa wanafundisha. Interview tayari zimeanza kufanyika pale shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi, kasoro siku ya Jumapili tu kwa shilingi 20,000 za Kitanzania, na fomu zinapatikana Dar es Salaam Ilala pale Msimbazi Center kwa shilingi 20,000. Tembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina moja tu la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika Ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School, for quality education.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.